Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kampuni ya DP World itapewa gati namba 5 hadi namba 7 na gati namba 8 hadi 11 atapewa mwekezaji mwingine, ikiwa ni mkakati maalumu wa kuifanya bandari ya Dar es Salaam kufanya vizuri kibiashara na kuongeza ufanisi zaidi. Waziri Mbarawa ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa mkoani Tanga kufungua kikao cha menejiment ya Wizara ya Ujenzi na menejiment za taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo. Kauli ya Waziri Mbarawa imekuja kukiwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya mpango huo kwenye bandari ya Dar es Salaam, wengi wakiamini ni uwekezaji ambao unaweza kuidhoofisha bandari hiyo.
Shida moja ya bandari ya Dar es Salaam, nafahamu tumewekeza karibuni trilioni 1 kutoka gati namba 1 au gati namba 0 mpaka gati namba 7, lakini bado performance hairidhishi. Performance hairidhishi kwa sababu hakuna vifaa vya kisasa. Performance hairidhishi kwa sababu hakuna miundombinu, kwa mfano TEHAMA, vifaa vya TEHAMA ama miundombinu ya TEHAMA sio mizuri. Performance hairidhishi kwa sababu utendaji wenyewe tu business as usual. Kwa vile tumeamua tukimpa yeye, tunaamini tutaona mabadiliko makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam.
Waziri Mbarawa amewataka Watanzania kutopotoshwa dhidi ya mpango huo ambao amesema una maslahi makubwa kwa taifa, huku Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Mhandisi Aisha Amoor akizungumzia mkutano huo kwa menejiment ya wizara.
Naomba nichukue wito huu kwa Watanzania wote. Hili jambo tunalolifanya ni jambo zuri na jambo lenye maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa sababu bandari yenyewe sasa hivi inachangia takriban asilimia 37 ya bajeti ya nchi yetu. Kama tutaweza kuifanya kazi vizuri, kama tutaweza kupata wawekezaji wazuri, tunaweza kufikia hata asilimia 67 ya bajeti yote ya nchi yetu.
Hivi karibuni uliwasilisha bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye mkutano wa Bunge la Bajeti ambao ulifafanua malengo mbalimbali ya kutekelezwa na wizara yako hususan katika sekta ya ujenzi. Kikao hiki cha faragha pamoja na mambo mengine kitakuwa na fursa ya pekee ya sisi watendaji wako kujipanga na kuweka namna ya kutekeleza malengo haya.
Waziri Mbarawa amesema fursa ya uwekezaji huo itakayofanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam pekee itasaidia kuondoa mamlaka ya bandari kutoka kwenye mchango wa asilimia 37 kwenye bajeti ya nchi hadi kufikia asilimia 67. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.